Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Lina kila aina ya fitna ambazo kiukweli huwezi kuzipata katika soka lolote duniani, zaidi ni Bongo tu. Sasa tunapokuambia vituko vya Uswahilini vipo Tanzania peke yake. Baada ya ile tamasha kubwa kama unavyojua la siku ya Simba, yani wanasema Simba Day, wenyewe sijui wanajifanya wamesoma sana, wanaita Simba Day, sio siku ya Simba, tofauti na wenzao wanavyosema siku ya mwananchi, ila wao wanaita Simba Day. Kama unavyojua ni tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea, limefana japo lilifanyika katika siku ya kazi, yani tunazungumzia tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2019 likifanyika na lakini lilifana, uwanja ulitapika kiukweli, kila mtu ilikuwa gumzo Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Kama unavyojua lilikuwa live linaonyeshwa katika television na TV mbalimbali za duniani, na hivyo kuifanya Simba Day ionekane worldwide, yani dunia yote Simba ilionekana. Ndio maana nasema vituko vya Uswahilini. Sasa kuna vituko vilivyoendelea ndani na nje ya uwanja ambavyo wengi waliviona, wengi walivishuhudia kupitia runinga zao ambazo walikuwa wanaona live. Yani Simba kiukweli ilifana na ilikuwa miongoni mwa siku ambazo zilienda vizuri. Sasa shughuli ilivyokuwa ni kwamba kama unavyojua Simba ilicheza dhidi ya Power Dynamos ya huko Zambia, ilicheza mechi ya kirafiki na Simba kuibuka na magoli 3-1, na magoli yote yalifungwa na striker namba 1 wa Msimbazi, yani wa Simba Sports Club ya Dar es Salaam, tunazungumzia Madee Kagere akifunga magoli hayo kwa ufasaha mkubwa. Sasa anakuambia Kagere amesababisha mambo yaende ndivyo sivyo katika Uswahilini, kwani amesababisha madhara makubwa hadi katika ndoa za watu, kwani wanasema ndoa za watu zimevunjika kutokana na mahaba kwa mchezaji huyo. Kama unavyojua mechi wengi waliangalia wakiwa na familia yao. Sasa kuna wanasema kuna kigogo.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.